Walianza kufanya uchunguzi kwanza kwenye viwanja. Kiwanja chako kikishajitosheleza, unapata nafasi ya kuingia kwenye Super League. Ikitokea changamoto zako kiwanja chako kina changamoto ndogo ndogo, utaambiwa uzirekebishe kabla mashindano hayajaanza. Na ndio kitu pia ambacho kiliwakuta pia Simba. Uwanja uligundulika kwamba una changamoto ndogo ndogo, ndo wakapewa nafasi ya kurekebisha uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja wa Benjamin Mkapa, yes.
Ule wa Buini? Oh, Benjamin Mkapa.
Hoba TP Mazembe uwanja huo ukakaguliwa ukagundulika kama uko fresh, wakaendelea. Horoya sasa hivi wameondolewa kwenye michuano, sio kwa sababu hawana fan base, sio kwa sababu hawana uwezo wa kiuchumi, ila tayari uwanja wao umekosa zile sifa na hawana uwanja mwingine ambao wanaweza kwenda kuutumia kwa ajili ya kufikia vile vigezo vya haya mashindano. Ndio maana wameanguliwa. Maana yake CAF wanachokifanya sasa hivi ni kutafuta timu ambazo kila kanda zina uwezo mzuri wa kifedha, zina uwezo mzuri wa kiuchumi, zina mashabiki wengi, lakini pia zina facilities nzuri. Ndio maana ukiangalia kwa Tanzania hii, hata kama tutapata nafasi ya kupeleka timu mbili, bado itakuwa ni miongoni mwa hizi timu mbili za Simba na Yanga. Hawezi kuiona Geita, hawezi kuiona Mwadui, kwa sababu kitu cha kwanza wanachokitarget kwenye mashindano ni namna investors ambao wanakuja.